الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى. واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ndugu zangu katika imani, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah mtukufu kutokana na fadhila na neema mbalimbali ambazo ametuneemesha, lakini vile vile tuna kila sababu ya kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika ardhi hii kuwa ni rehema kwa ulimwengu mzima, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamleta katika ardhi hii kuja kuwabashiria watu habari nzuri ya pepo na kuja kuwahofisha watu na adhabu kali yenye kuumiza. Rehema na amani zimwendee mtume huyu, lakini vile vile rehema na amani ziwaendee watu nyumbani kwake pamoja na masahaba wake kwa ujumla, na kila atakayefuata mwenendo wake kisawasawa mpaka siku ya malipo. Ikiwa nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshikamana kisawasawa na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah wal amal bima fihi ridha. Na kuhusieni ndugu zangu katika imani, ikiwa pamoja na kuipa nasaha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaridhia, ikiwa pamoja na kuacha makatazo yote yaliyotukataza kuyafanya, tukawa ni mwenye kuacha kuyafanya. Kwani hakika ndugu yangu katika imani, mafanikio Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika kushikamana na sifa ya uchamungu. Tukitaka tufanikiwe katika dunia hii, tukitaka tufanikiwe baada ya sisi kuondoka katika dunia hii, yatupasa tukashikamana kisawasawa na sifa ya uchaji wa Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli lahdha min lahdhati hayatina, katika kila hatua miongoni mwa hatua za maisha yetu.
Imtithali awamirihi, kwa kushikamana na maamrisho yake, wajitinabi nawahi, na kuachana na makatazo aliyokukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruhu wala tansauhu, mkumbukeni Allah ndugu zangu katika imani, wala msiwe ni wenye kumsahau Allah kutokana na fadhila na neema mbalimbali ambazo anatufadhilisha. Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila neema alizokupeni, wala msiwe ni mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokupeni. Laqad manaha Allah subhanahu wa ta'ala ala al-insan ni'man kathiran la tuhsa wa la tu'addu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu neema nyingi kabisa. Hakuna uwezekano wa kupatikana idadi ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kampa mwanadamu. Neeman kathira, neema nyingi kabisa kapewa mwanadamu. Thumma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mwanadamu. Mwanadamu akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kushukuru juu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kampa huyu mwanadamu. Aujadahu ba'da al-adam, Allah subhanahu wa ta'ala kamfanya huyu mwanadamu kuwepo katika dunia hii baada ya kuwa yeye alikuwa si kiumbe mwenye kutajwa, si kiumbe mwenye kuwepo katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala aujadana, yeye ndiye ambaye ametufanya sisi kuwepo katika dunia hii. Hakuna hata mmoja alipeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah, niumbe mimi mwanadamu. Yote hii ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, zimempitikia mwanadamu dahari nyingi sana, miaka mingi sana. Mwanadamu alikuwa si kiumbe mwenye kutajwa katika ardhi, alikuwa si kiumbe mwenye kutajwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba viumbe mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba majini, akaumba malaika, akaumba mbalimbali aina ya vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameviumba. Lakini mwanadamu alikuwa si kiumbe mwenye kutajwa kwa miaka mingi sana baada ya kuumbwa viumbe hivi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kuwepo katika dunia hii ni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingine ambayo ni kubwa. Ikhtara lana alislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia sisi kuwa Uislamu ndiyo mfumo sahihi na ndiyo dini ambayo inayotambulika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatufanya sisi kuwa ndani ya Uislamu. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukupa neema ya mali, ukawa na mali, mwanadamu akawa na mali. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa mtu neema ya cheo, akawa na cheo kikubwa, akampa ukoo mkubwa, akampa kila aina ya neema ambayo wewe unaijua, akampa afya, akampa nguvu, akawa jabbar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiondoa kwa mwanadamu neema ya Uislamu, basi huyu zile neema zote ambazo kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala hazina maana tena, kwa sababu Allah anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghaira al-islami dina, yoyote ambaye atafata mfumo ambao si wa Kiislamu hautakubaliwa kwake, na akhera mtu huyo atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa hiyo sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Neema ya kuwa sisi ni Waislamu. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yambaghi alaina, yatupasa sisi Waislamu tukawa ni wenye kushukuru neema hii ya Uislamu katika kuhudumikia Uislamu, katika kuufanyia kazi Uislamu kwa kufata yaliyoamrishwa na Uislamu. Laanna alislam, kwa sababu Uislamu huwa tariqul usuli ila Allah, ndiyo njia ya kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alislam, Uislamu ndiyo njia ya kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote anayetaka kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yampasa akashika Uislamu, akaufata Uislamu kwa maelezo yake na mafundisho yake. Na tunaposema Uislamu, ndugu zangu katika imani, tunakusudia yale mafundisho ya Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, buniya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Ni mambo matano tu ndiyo yaliyojenga Uislamu. Haya mambo tunatakiwa Waislamu tuyakubali na tuyashike ili kusudi Uislamu wetu uwe sawa sawa. Kwanza, shahada. Ni lazima mwanadamu atamke shahada kuingia ndani ya Uislamu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hakika bila shaka tuliomo humu ndani tumetamka kalima hiyo, na sisi tuko ndani ya Uislamu. Hivyo basi kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa tuyafanye tuweze kujenga Uislamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iqami sala, na kusimamisha sala. Kusimamisha sala. As-salatu imadu din. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi kwamba sala ndiyo nguzo iliyoibeba dini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote atakayesimama akaisimamisha sala, basi huyo ameisimamisha dini. Tujiulize Waislamu, hivi kweli sisi leo tunaisimamisha sala? Tunaisimamisha sala au tumeweka utaratibu wa ibada? Tumeweka utaratibu wa sala, si katika utaratibu aliofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si katika utaratibu huo. Leo nakuta Waislamu wengi leo tunasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Wengi katika Waislamu bado, Muislamu ana miaka 80, Muislamu ana miaka 60, Muislamu ana miaka 40, Muislamu amefikisha umri wa miaka 30, miaka 60, lakini bado hajafahamu umuhimu wa sala, hajafahamu thamani ya sala. Miaka 80 Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya umri miaka 80, lakini bado wewe unasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Miaka 60 bado wewe unasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Miaka 40 bado wewe unasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hii yaonesha wazi ni kwamba bado Uislamu hatujajua thamani ya ibada hii. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bal aqamaha, yoyote atakayesimamisha sala faqad aqama ad-din, basi huyo ameisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yoyote atakayeacha sala faqad hadama ad-din, ameiangusha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize ndugu yangu Muislamu, ambaye wewe mpaka leo unasali Ijumaa mpaka Ijumaa, mpaka leo unasali Ramadhani mpaka Ramadhani, mpaka leo Uislamu unasali Idi mpaka Idi. Jiulize namna gani unavyoiangusha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya wewe kuwa Muislamu, ambayo ni neema kubwa miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye leo ndugu yangu bado una uvivu wa sala? Zinduka ndugu yangu Muislamu, badilika ndugu yangu Muislamu, tufanye mabadiliko katika ibada hii, kwani ibada hii ndio inasimamisha dini na ndiyo nguzo ya Uislamu na ndiyo miongoni mwa mambo yaliyojenga Uislamu, as-sala. Kwa hiyo tushikamane na sala, lakini vile vile tushikamane na zaka wa itai zaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na kutoa zaka ni miongoni mwa mambo yanayojenga Uislamu. Leo zaka ni swala ambalo limeachwa, lakini leo kama yatashikwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu kutoa zaka kutokana na mafundisho yanayofundishwa na zaka, basi ni moja katika njia ya kufanya wepesi wa maisha na ni moja katika njia ya kupata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tushikamane na zaka. Na zaka ni darasa pana. Ni zaka si tu la kuzungumzia katika hutuba, ni mambo ambayo yanafundishwa, yanaelekezeka, kuna maelekezo yake, kuna shuruti zake. Kwa hiyo tupasa Waislamu tukawa ni wenye kufuatilia mambo haya. Na tutawezaje kufuatilia mambo haya? Tukae darasa, tuulize mashehe, tujifunze mambo haya kwani ni muhimu. Kuna zaka za wanyama, sio tu kwamba mtu awe tajiri kiasi gani biashara, la, kuna zaka za wanyama. Leo tunafuga wanyama. Je, tunafahamu utaratibu wa kutoa zaka katika wanyama tulionao? Kuna zaka za mimea. Je, tunafahamu utaratibu? Na wengi tunalima, tuna mazao tunalima. Je, tunafahamu utaratibu wa zaka, kutoa zaka katika mimea? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatakiwa Waislamu tujifunze. Leo tumeacha. Leo unakuta mtu ana ng'ombe 40, ana ng'ombe zaidi ya 40, ana ng'ombe 100. Ni Muislamu huyo, anasali, lakini anaona kama hana wajibu wa kutoa zaka. Leo mtu analima anapata gunia 60, anapata gunia 100, lakini anaona kwamba hana wajibu wa kutoa zaka. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa Waislamu tujifunze, pamoja na kufunga saumu. Wasome Ramadhani, miongoni mwa mambo ambayo yanayojenga Uislamu ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na haya tuyafahamu, walillahi alhamdu. Katika nguzo ambayo ina nafasi kubwa leo miongoni mwa nguzo za Uislamu ni ibada ya saumu. Utaona leo Waislamu Ramadhani inapoingia basi tunakuwa mashaallah, lakini Ramadhani ikiondoka basi watu tunaondoka, pamoja na kwenda kufanya ibada ya hija. Haya ni mambo ambayo yanaujenga Uislamu wetu. Tushikamane na mambo haya kwa kadri tutakavyoweza, kwa sababu ndiyo tutatoa shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuwa ni wenye kushukuru neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunatekeleza neema kubwa ambayo Allah ametupa ya Uislamu. Leo Uislamu tumeutupa, leo Uislamu tumeuacha. Vipi tutaweza kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Atariqul usuli ila Allah, njia ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-Islam ni Uislamu. Tutakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametupa kila aina ya neema, ametupa siha, afya. Sasa tumie afya yako katika kuhudumikia Uislamu. Kila mmoja kwa nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala afanye khidma katika Uislamu. Amekupa afya Allah subhanahu wa ta'ala, itumie afya hiyo katika kumshukuru juu ya neema ya afya katika kuhudumikia Uislamu. Amekupa mali Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa nafasi, toa ulichonacho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usije ukaona kwamba unapoteza unapotoa shilingi yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Usione kama unapoteza. Na swala la kutoa, ndugu yangu Muislamu, halina tu wenye mali peke yao, bali kila mmoja anatakiwa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo leo Iblisi anafanya kazi yake, fanya kazi kubwa sana Iblisi, ni kuwazuia watu kutoa. Na hata wakitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona mambo yanakuwa, vurugu zinakuwa kwa Waislamu. Hii hela imefanya nini? Hii hela hii imefanya nini? Yote hii ni kwamba Ibilisi anatutia tashwishi, kutupa dhana kwamba tushindwe kufanya jambo la kheri, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo anayachukia sheitani Ibilisi laina, anachukia sana watu kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutoeni katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kile tulichopewa. Hii ni neema kubwa ya Uislamu. Waislamu tuifanyie kazi, ndiyo njia pekee ya kutupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum wa huwa albarrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad manaha Allah Subhanahu wa Ta'ala ala al-insan ni'man kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu neema nyingi kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka tushukuru juu ya neema alizotupa Allah. Na miongoni mwa neema kubwa alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Islam, ni Uislamu. Tunatakiwa tushukuru juu ya neema hii ya Uislamu kwa sisi kuufanyia kazi Uislamu. Kwa nafasi uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafasi yoyote ulionayo, basi utumikie Uislamu. Tukaeleza katika hutuba yetu kushika yale mambo yenye kuujenga Uislamu, na tukaeleza ya kuwa kwani Uislamu ndiyo njia ya kutupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tunayafanya hayo, tukashika maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaacha makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakika ndugu yangu Muislamu, kuna mambo mawili ambayo ndiyo sababu ya wewe kukufanya na kujulikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa wewe ni Muislamu. Baada ya kukubali Uislamu kwamba ndiyo dini, ndiyo mfumo wa maisha yako, unatakiwa au anatakiwa mwanadamu, yambaghi ala al-insan an yatruka ma harrama Allah, kuyaacha aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kukubali neema hii ya Uislamu, alhamdulillah unayo, basi unapaswa ukawa ni mwenye kuacha iliyoharamishwa na Allah. Yawezekana tukamkosea Allah kutokana na udhaifu tulioumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni haraka sana Muislamu mwenye kutambua neema ya Uislamu, ni haraka sana pale anapokosea anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wenye kufanya tauba, anawapenda wafanyao tauba. Kwa hiyo kila Muislamu afanye harakati katika kutekeleza neema hii ya Uislamu ya kuacha yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufanya toba juu ya yale anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutokuendeleza yale ambayo anayafanya katika maasi. Kwani kuacha maasi ni nusu ya uchamungu.
Kuacha maasiya ni nusu ya uchamungu. La pili katika kutekeleza neema hii ya Uislamu tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, iltazim bima amara Allah, shikamana na yale aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min alwajibat, katika mambo ya wajibu. Mambo ya wajibu kuyaacha Muislamu ni katika makosa, bali min alkabair, ni miongoni mwa madhambi makubwa kuacha min alwajibat, yale mambo ya wajibu ambayo tumezungumza katika hutuba yetu ya mwanzo. Iqamu sala, kuacha sala ni katika madhambi makubwa ndugu yangu Muislamu. Si swala la kuona tu hivi hivi, la. Kwa hiyo tujiepushe na yale yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo tukiwa ni wenye kutekeleza tulioamriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala min alwajibat, katika mambo ya wajibu. Waislamu, hakuna Uislamu wa dhanna, hakuna Uislamu wa sisi kufikiria jinsi tunavyojua sisi. La, Uislamu ni njia umewekewa sheria na utaratibu, yatupasa tukawa ni wenye kutafuta na kujifunza sheria hizo na utaratibu huo na kuingiza katika maisha yetu. Tutakuwa ni wenye kushukuru neema ya Uislamu tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutapata jawabu la kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama pale atasema thumma latusalunna, pale atakapokuwa ni mwenye kutuuliza maswali kama alivyosema ndani ya Qur'an, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. هذا وصلى وسلم على الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معنا هذا الجمع مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي